Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka umewahi kuomba maombi haya: Mungu nilinde, Mungu nione, nionekanie katika eneo fulani, uso wako usiwe mbali na mimi. Ni maombi mazuri, lakini napenda nikusomea andiko moja hapa, alafu tuone vile ambavyo Mungu anawaangalia watu wake na Mungu anawaona watu wake. Soma katika kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 15, anasema hivi: macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, huwaangalia wenye haki, huwasikiliza wenye haki. Masikio yake hukielekea kilio chao, hukisikiliza kilio chao. Wa mwenye haki ni nani? Kwa nini Mungu amwangalie mwenye haki? Kwa nini Mungu akisikilize kilio chake katika maombi yake? Akisikilize kilio chake, aone kilio chake. Yamkini analia kwa maeneo fulani magumu, anateseka, anajuta eneo fulani. Kwa nini huyu Mungu amwangalie huyu mtu mwenye haki? Mtu mwenye haki ni yupi? Mtu mwenye haki ni yule mtu mwenye imani, mtu anayeishi katika imani, mtu anayeishi kwa imani, huyo ndio mtu mwenye haki, eh? Na imani yenyewe huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yeah. Huyu ndio mwenye haki ambaye anazungumzwa hapa. Ukitaka Mungu akuangalie, ukitaka Mungu asikie kilio chako au akione kilio chako, unapaswa kuishi kwa imani. Hiyo ni jambo la kwanza. Huyu ni mtu mwenye haki. Mtu mwenye haki ni nani? Mtu mwenye haki anakuwa na moyo safi, eh? Moyo mnyoofu, maisha safi, maisha ambayo yanamwelekea yeye, maisha ambayo yanampendeza yeye. Huyu ndio mtu mwenye haki ambayo Bwana ukisikia kilio chake, ukielekea kilio chake, ukisikiliza kilio chake, macho yake humwangalia huyu mtu mm. Yamkini hata hajaomba, sisemi maombi ni mabaya, lakini macho ya Bwana humwelekea mwenye haki. Tumesema mwenye haki ni mtu ambaye anaishi kwa imani. Mwenye haki ni mtu mwenye moyo safi, moyo mnyoofu. Huyu ndio mtu mwenye haki ambaye Bwana huyu anashughulika naye. Mtu mwenye haki ni nani, eh? Ni mtu yule ambaye anafanya matendo yake kwa haki, ni mtu wa haki, anaishi kwa haki. Huyu ndio Mungu ambaye anamwelekea, ndio Mungu ambaye anamwangalia, mtu mwenye haki. Sio hivyo tu, eh? Ni mtu ambaye anaepuka maisha ya dhambi, anaepuka uovu. Huyu ndio mtu mwenye haki ambaye Mungu anamwelekea, Mungu anamwangalia, Mungu anamwelekea yeye. Huyu ndio mtu mwenye haki ambaye Bwana anamzungumza mahali hapa. Ukitaka Bwana akuelekea, ukitaka Bwana akuonekanie, ukitaka Bwana awe pamoja na wewe, akuangalie kwa jicho lake, unapaswa kuishi kwa imani, yaani kumwamini huyu Mungu, yaani umwamini yeye. Pili, unapaswa kuishi maisha safi, moyo safi, eh? Sio hivyo tu, matendo yako, maisha yako, vitu vyako unavyofanya vifanya kwa haki, eh? Sio hivyo tu, unapaswa pia kufanyaje? Unapaswa kuepuka maisha ya dhambi, uovu, eh? Bwana atakuelekea wewe. Mungu akubariki sana, Mungu akusaidie sana, uishi maisha ya kumpendeza Mungu ili macho ya Bwana yakuelekee wewe. Wewe ni mtu mwenye haki, ukiishi maisha ya imani, ukiishi maisha safi, moyo wako ukiwa safi, ukiishi matendo yako yakiwa safi, yani mtu wa haki, unafanya vitu vyako vya haki, hudhulumu mtu, upendelei mtu, hufanyii watu mambo mabaya, haujiangalii wewe, ni mtu wa haki kama Biblia inavyoelekeza. Ukiishi maisha ambayo si maisha ya uovu, si maisha ya dhambi, wewe ni mtu mwenye haki. Sasa wewe kwa sababu wewe ni mtu mwenye haki, Bwana anakuelekea wewe, macho yake yanakuelekea wewe. Mungu akubariki sana.